Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuifuatilia Dar Town TV moja kwa moja kutoka stendi ya Magufuli Mbezi jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe, unaweza kunifollow kwa Facebook na Instagram @BigBoyJoe_TZ. E bana, miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo kwenye meza ya michezo ya Dar Town TV ni kuhusiana alichokisema bilionea na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Unajua bana, siku zilizopita Mohamed Dewji almaarufu kama Mo alifanya press conference na waandishi wa habari kuzungumzia mustakabali wa klabu ya Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku akidokezewa inakuwaje Simba haifungi Yanga takribani miaka 2 katika sizoni mbili tofauti tofauti, ukiachilia bao la Tadeo Lwanga lililofungwa kule katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma kwenye mchezo wa kombe la shirikisho nusu fainali, mechi iliyomalizika kwa Simba kuibuka kwa bao 1-0, bao la Tadeo Lwanga soft engineer, huku Mukoko akionyeshwa kadi nyekundu baada ya kumchezea faulu mbaya John Raphael Bocco. Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba ameahidi milioni 20 kwa kila goli kwenye mechi ya Kariakoo Derby. Hii imechagizwa kwa kuipa morali Simba, kwani maafisa wa Simba wanadai ya kwamba hawawezi kukubali kuwa daraja kwenye mechi ya Yanga siku ya tarehe 16, yani Jumapili inayofuata. Iko wazi kuna gap la takribani pointi 8 kwenye mechi kwenye tofauti wa racing ya mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. So Simba kama watafungwa na Yanga watatengeneza gap la pointi 11. Hii imefanya maafisa wa Simba kukaa na vikao kila wakati kuijadili dabi. Na je, iwapo Simba itafungwa, viongozi wa Simba watawaambia nini mashabiki wa Simba, hasa huu usajili wa kinasa wadogo? Mshabiki mmoja alikuwa ameoji hivyo. Bilionea wa Simba kutaka kuweka morali amewaambia wachezaji wa Simba atanunua goli moja milioni 20, huku pia timu tu ikifanikiwa kuondoka na pointi 3 muhimu, kuna mgao wa takribani milioni 200 ameiweka mezani iwapo Simba tu watachukua pointi 3 kwa watani wao Yanga. Si hivyo tu, mashabiki pia wa klabu ya Simba wamekuwa na imani kubwa kuelekea kwenye dabi hii, hasa kile kinachowapa kiburi. Dabi iliyopita mtani ndo alichomoa kwa goli la Stephane Aziz Ki, na wao wanadai hawawezi kugeuka kuwa daraja, kwani mechi hii Simba yuko nyumbani, pamoja uwanja wanaotumia ni ule ule, sema tu kinyozi anaenda kuwa tofauti. Na wewe pia mpenzi mtazamaji wa Dar Town TV, una lipi la kusema kuhusiana na kiasi hiki cha pesa kilichotangazwa na bilionea wa klabu ya Simba Mohamed Dewji? So ni swala la kusubiri, siku pekee zilizobaki ni takribani siku 2, yani Ijumaa na Jumamosi na Jumapili itakuwa ni shughuli yenyewe, huku wenyewe washikaji wa Simba wakidai ya kwamba mechi zozote zinazofanyika siku ya Jumapili mtani hajawahi kutoka. So ni swala la kusubiri tu. E bana, kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV sasa hivi, hapo hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, kwa niaba ya washikaji zangu wote, see you and bye bye.